Jina langu ni Bidawa Bakari Hamada. Mimi nataka ufafanuzi ufuatao. Mmezungumza vya kutosha, wengi tumeelewa, lakini nataka niulize, kuna mkulima wa mwani mmoja mmoja hana kikundi cha ushirika, huyu atakopa vipi? Kwa sababu katika maelezo yenu mmezungumza kwamba kikundi cha bodaboda, mtu atakwenda katika jumuiya ya bodaboda atajisajili na atakwenda akaunti benki ataendelea na process. Huyu mkulima mmoja mmoja aliyekuwa yeye hana kikundi cha ushirika au yumo katika kikundi cha ushirika anataka apate huduma hii peke yake, ataanza vipi? Hilo ni moja. La pili, mvuvi mdogo yeye ana dau, ahitaji kukopa mashine, na yeye afiki katika jumuiya ya wavuvi, watamtambua? La mwisho, je, mmezungumza kwamba chombo kitaondoka, mmekitia kifaa ambacho mtakijua. Huyu mvuvi akishakopa kifaa chake, mnamuangalia kwa sababu ya udanganyifu au mnamwangalia mpaka pale amalize kodi yenu, yani ya ule mkopo ambao anadaiwa? Naomba ufafanuzi wa hayo mambo.
Kama mkulima wa mwani uko mmoja mmoja, tunakukopesha wewe mwenyewe. Kama muko kikundi, tunakopesha kikundi kizima. Kwa hivyo kwa upande wa wakulima wa mwani ni kama mwaka jana tulivyokopesha wakulima wa chumvi, tuliwakopesha vikundi vikundi, na wengine walikuja mmoja mmoja anajitegemea, mtu ana shamba lake la chumvi tukamkopesha yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukikamilisha vigezo, mkulima wa mwani tutakopesha wewe mwenyewe, na kama mna kikundi tutakukopesha kwa kikundi chako. Swali jingine aliuliza, je, tunakiangalia hichi chombo ni uaminifu au ni kitu gani? Kama mnavyojua mikopo yote ya benki inakuwa ina dhamana, na vyombo vya baharini vinatembea sehemu mbali mbali. Kwa hivyo hichi chombo kwanza, tracking tools ni muhimu kwa usalama wa wale waliomo katika chombo. Hivi hii ni taaluma imekuja kipindi hichi, lakini ingekuwa si gharama zake pengine au kuhofia, basi ningeshauri hata serikali kwamba kila chombo cha pwani kiwe na hii tracking tools. Tunashuhudia vyombo vinapotea, tunakuwa hatujui watu wako wapi, lakini kama mashine yote ile au chombo kina hii tracking tools, mnaiona mashine iko sehemu gani au chombo kiko sehemu gani, hata kama kimepotea baharini. Kwa hivyo hatufungi hichi kama tunahofia uaminifu ule tulimkopesha. Tunafunga kwa usalama na kujua chombo kiko sehemu gani muda wowote. Kumbuka hichi chombo kimekatiwa bima. Kwa hivyo ukenda kwa mtu wa bima unamwambia kwamba tumemkopesha mtu fulani, tumemkopesha boti, boti ina thamani ya milioni 30, hii boti imezama, iko baharini. Kwa hivyo yule mtu wa bima atakwenda kwa watu wa tracking tools. Je, hii boti imezama kweli? Atakathibitishe. Kwa hivyo watu wa tools wanaiangalia. Isije kuwa unasema boti imezama kumbe iko Mafia. Kwa hivyo wakati unasema boti imezama, wakiangalia wanasema mbona hii boti tunaiona iko ufukweni, iko ufukweni Mafia. Kwa hivyo kufunga hivi tracking tools ni kujua usalama na chombo kiko wapi. The same as boda boda. Kuna huku Pemba pengine haijatokezea, lakini Zanzibar na sehemu nyingine kuna boda boda zinaibiwa. Umekopa boda boda yako, anakuja mtu anakukaba, anaichukua. Na akishaichukua pengine uko mjini, lakini anaipeleka Nungwi. Nungwi pengine uko anafanya kazi, anaifanyia kazi kwenda kwenye sehemu za mawe na kurudi. Wewe uko mjini, ina maana hii pikipiki huwezi kuiona mjini hata siku moja. Pikipiki imeibiwa, siku ya pili imetoka kwenye jahazi, iko Mafia, utaijua vipi? Lakini kama imefungwa hichi kifaa, ukenda tu, tulikuja tukafunga kifaa hichi hapa, tuombe mtuambie hii pikipiki iko sehemu gani, wanakuwa wanajua pikipiki iko sehemu gani na wataipata vipi. Swala la tatu alilouliza ni kuhusu mtu ana dau lake, anahitaji vifaa. Je, lazima aende akatambulishwe na Umoja wa Uvuvi? Kutambulishwa na Umoja wa Uvuvi tumeweka ni swala la lazima kwa mikopo yote ya wavuvi. Lazima kuwe kuna sehemu ambayo unatambulika kwamba huyu hapa ni mvuvi na maskani yake ni hii hapa. Kama boda boda tunakukopesha, Lakini tunajua huyu kijiwe chake ni Micheweni kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukienda pale tutamkuta. Tukienda haipo tutajua amepeleka mteja lakini anarudi pale pale. Au boda boda huyu kijiwe chake ni Machomane, Mtundani au ni Wawi. Kwa hivyo kukopesha kwa design hii kunakuwa kuna thibitisha kwamba yule unayemkopesha unaweza ukampata sehemu yake aliyo. Kama hukumkuta, ukimuuliza yule mtu anayeshughulikia pale, kama ni umoja wa bodaboda au umoja wa vyombo vya uvuvi, atakwambia bwana, huyu mtu kaenda Daago sehemu fulani na siku fulani wanategemea kurudi. Kwa hivyo hata kama una dau unahitaji nyavu ofa vidogo vidogo, ni lazima utambulishwe na umoja wa uvuvi kutoka ile sehemu ambayo uliopo.
Mi yangu ni madogo tu, kwa sababu simu ya mkononi ndiyo mambo yote katika usikilizaji wangu yatamalizika humu. Lakini wengi wetu ninavyofahamu, hii simu kuitumia ni kupigiwa na kupokea. Je, mambo kama hayo tutaitumiaje?
Kuna swali la mwanzo lililoulizwa kuhusiana na simu kwamba hii mikopo midogo midogo inatoka kwenye simu na unalipa kwenye simu. Je, wazee watajua kuweza kukopa? Hili ni swala la msingi sana. Anayekopa mkopo mdogo mdogo huu ni lazima ajue kutumia simu, na tunampa nambari ya siri. Unaingia kwenye menu NMB nyota 150 nyota 66 alama ya reli, unaenda sehemu ya mikopo, kopa mkopo shilingi 50,000 inaingia kwenye akaunti yako, unaenda kwa wakala unatoa. Umezipata, unaenda kwa wakala unaziweka, unaenda kwenye menu ya mkopo unaandika lipa shilingi 50,000 unalipa. Au umeziweka tu kwa vile umeweka siku 7, ikifika siku ya 7 itavuta wenyewe automatic. Kwa hivyo taaluma ya simu itakuwa ni lazima kwa yule mtu ambaye amekopa.